Asikwambie mtu babu raha ya harusi bana ni kushelekewa, na raha ya harusi pia ni watu kufunga vibwebwe na kuanza kucheza, na hiki ndio kitu ambacho kinafata baada ya ile harusi ambayo watu wengi wanasema kwamba ilifungwa kimya kimya, mara wengine wakasema bana harusi hii ilikuwa vipi, mara harusi hii mtu mzima Diamond hatujamuona, mara harusi hii mbona hakuna hata wifi mmoja aliyokuja. Lakini basi cha kukutoa tu hofu ni kwamba harusi itaanzia leo rasmi, ambapo itaanzia pale Tegeta ikiwa leo ni kama maulidi. Lakini msisahau kwamba harusi hii haiwezi kuisha ama haiwezi kufanyika pasipokuwa na mrembo ama wifi yake Esma Khan, Tanasha Donna, ambapo habari za chini chini zinasema kwamba Tanasha Donna pia naye yupo njiani kuja katika harusi hii hapa ya Esma Khan, ambapo wanakuambia kwamba harusi hii bana itafanyika leo, ama leo ni maulidi ambayo ni tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2020, ambayo maulidi haya yatafanyika pale Tegeta ambapo ni Madale, ikihusisha zaidi familia na watu wa karibu, ambapo watu wengi wakisema kwamba hey, hata leo Tanasha akachelewa kufika, lakini lazima ajiunge katika shamsham hizi za wifi yake kuweza kuolewa na kuweza kumuaga pale. Japo tuliona kulikuwa kuna visa vingi sana vya kina Esma na Mama Dangote na Tanasha, lakini hilo si kitu ambacho kinaweza kuzuia ama kitu ambacho kinaweza kusababisha eti Tanasha Donna asiweze kufika katika harusi hii ya Esma Khan, kwa sababu siku zote tumemwona Tanasha ni mwanadada ambaye huwa ni disminder sana, hajali vitu vidogo vidogo, na watu wengi wakiamini kweli inawezekana kabisa Tanasha Donna akawa njiani kuja kuparticipate hii shughuli ya Esma Khan, ambapo watu wengi wakiwa wanamngojea kwa fijo, vigelegele na mambo kibao, ili mradi tu kumuona Tanasha Donna ni kweli ameweza kufika eneo hili ili aweze kujumuika na wenzake, ambapo bwana watu wengi wanategemea kabisa kuona kwamba Tanasha Donna anahudhuria vizuri na anakuwepo safi, ambapo jambo hili litaweza kwenda vizuri kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba kuwepo kwa Tanasha Donna kutaweza kuzua mshamsha, lakini watu wengi pia wakiwa kwamba watafurahi kumwona kwa mara ya pili Tanasha katika uwanja ama ardhi ya nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tunajua toka Tanasha alivyoondoka hatujawahi kuona akitua tena Bongo hii, ambapo kitu ambacho Watanzania wamemisi kumuona Tanasha kwa sababu ni long time, lakini pia tunajua kabisa Naseeb Junior ambaye ndio mtoto wa Diamond Platnumz pia tutaweza kumshuhudia live kabisa, ambapo akija na mwanadada huyo Tanasha ambaye alikuwa mzazi mwenzake mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo tunajua mpaka sasa hivi vitu vingi vinasemwa sana kutokana na harusi hii, ambapo harusi hii kikiwa leo itafanyika maulidi pale Tegeta Madale, ambayo itahusisha familia na watu wa karibu, lakini kisha tarehe 1 mwezi wa 8 ambapo ni kesho kutwa itafanyika rasmi reception ambayo itafanywa maeneo ya Lugalo Gofu Club, ambayo wageni waalikwa watapata nafasi ya kuhudhuria katika sherehe hiyo. Hivyo basi watu wote mnatakiwa kuwa chonjo, kuwa macho katika kuhudhuria harusi hii ya mtu muhimu ama mtu ambaye siku zote watu wengi wanamwangalia kwamba harusi yake itakuwa vipi, kwa sababu inaonekana kwamba Esma anaonekana kama ni Yuda kati ya wale mayuda ambao pia wameweza kumsnichi Tanasha Donna na kuweza kuondoka katika mazingira haya ya mtu mzima Diamond Platnumz.
Ambapo watu wengi wakisema kwamba Tanasha Donna na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz, nikimaanisha Mama Dangote, nikimaanisha Esma mwenyewe, lakini mpaka kina Juma Lokole ambao wanaingia humo, inasemekana kwamba amewachukia sana kwa sababu wao ndio wapambe wakubwa na waliosababisha yeye Tanasha Donna kuachana na mpenzi wake Diamond Platnumz, kitu ambacho kimemuuma sana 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 na anashindwa tu kuongea, lakini kama angepata nafasi ya kuongea, basi angeweza kuongea mambo mengi sana, kwa sababu tunajua Tanasha Donna alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana Diamond Platnumz. Si kwamba tu ninaongea kwa sababu tunaongea, lakini vitendo vilikuwa vinaonyesha, na hata sasa hivi unamuona kabisa interview za Tanasha Donna bado huwezi kumkuta anamponda mtu mzima Diamond Platnumz. Hii ni kutokana na upendo ambao yuko nao Tanasha Donna kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo watu wengi hawaelewi kwamba mtu mzima Diamond Platnumz pia anampenda sana Tanasha Donna, lakini tu ni kwa sababu yalitokea kutokea, na watu wengi wakiamini kwamba kama Tanasha Donna asingeweza kugombana na ndugu zake mtu mzima Diamond Platnumz, basi Tanasha Donna angekuwa mtu sahihi wa kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini watu wengi wakisema kwamba kitu ambacho kinasababisha mpaka Diamond Platnumz anashindwa kudumu na wanawake ama wasichana zake ni kutokana na lile gubu la familia yake, ukianzia mama yake lakini pia dada yake. Watu wengi huwashutumu sana watu hao kama ndiyo chanzo cha kusambaratisha penzi la mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha. Lakini leo sasa tunaona kabisa Tanasha anaingia katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kuhudhuria harusi ama wedding ya Esma Khan ambaye ni dada yake mtu mzima Diamond Platnumz, ambayo bana kitu hiki hapa huonekana kikubwa kabisa, kwa sababu mwanzoni tuliona kama mtu mzima Diamond Platnumz alimute, lakini baadaye yakawa mengi, lakini nahisi pia kusemwa semwa na mashabiki, basi mtu mzima Diamond Platnumz pia leo ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kusema heri inshallah, kila kitu kiende sawa, na kumwombea dua dada yake ili kila kitu kiweze kwenda sawa, ambacho kitu hiko hapo kimenukuliwa kama vile mtu mzima Diamond Platnumz pia atakuwepo katika harusi hiyo, ambapo watu wengi wanataka kuona mtu mzima Diamond Platnumz akikutana na Tanasha Donna live. Je, itakuweje? Basi mtazamaji wangu, ndio kitu kama hicho, na hivyo ndivyo ilivyo. Sisi yetu macho kusikilizia what is going on. Basi mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, lakini na kuturn on notification yako, utakuwa umetisha sana.